Wanashinikiza kuwekwa kwa kamera za CCTV kwenye vituo vyote vya polisi, seli na maeneo ya kuripoti kesi kwenye vituo vya polisi ili kushughulikia ukiukaji wa haki za binadamu kwa lengo la kuongeza uwajibikaji. Hatua hiyo inajiri kufuatia ripoti nyingi za unyanyasaji, majeraha na vifo vya Wakenya wakiwa mikononi pa polisi. Seneta maalum Karen Nyamu anabainisha kuwa ingawa kifungu cha 51 cha katiba kinatoa haki za kimsingi kwa watu wanaozuiliwa, ripoti nyingi za ukiukaji wa haki za binadamu zinaendelea kuibuka bila kudhibitiwa. Hoja hiyo inaelezea wasiwasi kwamba licha ya mapendekezo ya jaji mkuu wa zamani David Maraga aliyeongoza jopo kazi kuhusu mageuzi ya polisi na magereza, ikiwa ni pamoja na wito wa kuboresha vifaa na ufuatiliaji bora, hakuna hatua madhubuti ambayo imechukuliwa ili kutekeleza mapendekezo muhimu kama vile uwekaji wa mifumo ya uchunguzi.
Cells and police stations are actually ideally supposed to be the safest spaces for the Kenyan citizenry.
We want a country where human rights, human dignity is respected. The reports that have been referenced here, including reports from IMLU, they tell us that almost 20 young people have died in police custody, or in prison cells, or remand facilities.
It is not an issue that we can laugh about, especially if we are leaders in this country. It is not an issue that we can celebrate. It is not an issue that we can try and play politics.
People who end up enduring some dehumanizing acts in the hands of police or police custody, Mr. Speaker, to the extent that even if they have not been taken to court, Mr. Speaker, they have been dehumanized. And Mr. Speaker, this is not just in the extent of sometimes killing or a brutal, brutal killing in the hands of the police, but also sometimes it's also in terms of just being mishandled by inmates.
I fully agree that the motion contributes to transparency and accountability and the possibility of other things. But we must realize that we cannot fix a cultural problem using technology. Technology can only enhance an attitude.
Na viongozi wa muungano wa upinzani sasa wamejitokeza kupinga